Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's
Baada akishafanyiwa operation tunamkatia bima mwaka kwa mwaka mzima.
Take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up.
Akishakwenda kliniki uhangaiki kulipa chochote kile mpaka pumu yako ya moyo ipone, kifua kiende umeshona vizuri, arudi na wewe ndoto yako uliokuwa unatamani kuwa nayo ya mwanao kusoma, pia elimu bure, aje awe kiongozi siku moja kama mimi, asaidie na watoto wengine, si ndio mamangu?
And I know it's been hard, but you made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Mungu akubariki sana, wala msikate tamaa. Sawa mamangu? Bana, hebu mbeba mtoto bana. Wewe uko
Anatoka Kigoma.
hata wa Kigoma. Asante sana mama.
Is it in the air tonight?
Na hii Profesa Nyalandu walifanya kitu cha maana kwa sababu mtoto kama huyu akiwa akichanganywa na mtu mzima, unaweza ukashangaa akachanganya hata dozi,
If the time is right. I know you've been waiting, baby.
kwa sababu kilo zinatofautiana.
So I'm gonna give it to you.
Kwa maana waliamua kutengeneza wing maalum kwa ajili ya watoto kabisa watoto kabisa.
Is it in the air tonight?
Nafikiri kule ndani utaenda kuona sasa hivi.
Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. And I bite, and I bite, and I bite the world is giving. And I bite, and I bite, and I bite the world is giving.
Nataka kupokea.
Saidia Mungu kufanya kazi.
Tokea jana ile kwamba ni kama kuwe na ni kama kundi kwa lazima vitu vingine vikae vizuri, alafu pia kujiangalia.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right.
Mungu akubariki mama.
I know you've been waiting, baby.
Usiwe na hofu, na kurudi nyumbani. Sema salimia kanisa. Vipi? Unaona huyu ame nani?
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up.
Na miezi mingapi?
And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Hii wala nini? Ukianza kumsimulia unasema kwani ilikuwaje?
Hata kumuulizia mama yake story yake mwenyewe anasema jinsi alivyoanza wakati na nasema hata mama ukimuuliza hali ya mtoto wakati ameanza na sasa hivi atakwambia utofauti.
Sema pole. Naam? Ni tofauti. Umekuja lini hapa? Jumatano. Leo Jumanne. Kwa karibia na karibia wiki. Hali uliokuja nao na mawazo yako kichwani imekuwaje? Bwana mabaya. Na ni mwenyeji hapa au na ndugu? Sio mwenyeji. Mwingine anaendelea vizuri kabisa. Huyu mkubwa wa kwanza. Anaendelea vizuri. Ana miaka mingapi? 5. Lini ulijua na hili tatizo? Alikuwa anabadilika.
Kwa mkopo wa nauli au anakuja kwa kuchangiwa na kanisa aje. Okay. Na nafikiri ngoja nione tunaweza kuincrease pia namba ya wale ambao despite ya kuwa na ustawi wa jamii, tuka create a room ya kwako yule unayemuona huyu kwa hali alionayo na mazingira yake, tunamdondosha kwenye mfuko wangu, anaingia anapata bima yake analipa.
Sawa. Tuna ustawi wa jamii ambao wanawafanyia screening hiyo kujua kwa kweli
Yaani wao wanakuletea tu kwamba huyu tumegundua 100% kwamba sababu kuna ile ya kusamee upande wa serikali, lakini tunaweza kutafuta wadau tuka create mfuko maalum.
tuna kitengo cha ustawi wa jamii.
Kama wale 500 wale leo tunawalipa watu wa national nani watu wa bima ya afya. Ili wakishaingiza kule unanipa majina tunawapa wanawapatia kadi. Mama, Mungu akubariki, mwanao atapona.
Sasa Tatu tatizo lake huyu, yani ni kama watoto wengi hawa wa moyo, ukiacha wale wanaozaliwa nayo. Tatu huyu alianza kuumwa koo kama mafua, kwa hiyo akawa anayachukulia mchezo mchezo.
Ah, ya yule
Kwa yale mafua yale, wale wadudu wakaingia kwenye damu.
tunawapatia tu
Kuingia kwenye damu, wakaanza kuzunguka kwenye damu. Sasa damu yote lazima ipite kwenye moyo kila dakika. Kwa kilichotokea sasa, wale wadudu walipofika kwenye moyo wakaanza wakabakia pale kwenye moyo, wakaanza kuuharibu moyo. Kwa hiyo akawa sasa
Dr. Rudia. Basi hapana. Sio wewe ngosha, mbona mkono wako mfupi?
Tatu anatokea Singida. Sasa huyu binti kama watoto wengi Tanzania, hasa huko nani, sio mikoani tu, hata hapa Dar es Salaam, ugonjwa huu wa moyo unaanzia very simple, kwamba anaanza kuumwa koo. Haya mafua wanachechea chechea kidogo, waende hospitali. Wale wadudu wale wale waliosababisha koo wanaingia kwenye damu, wanaanza kuzunguka sasa kwenye damu, na kwa sababu damu yote ambayo ni lita 5 lazima ipite kwenye moyo kila dakika. Wale wadudu walipofika kwenye moyo wakastiki kwenye moyo ndani mule. Sasa wakaanza kuharibu moyo kutokea ndani, wakaanza kuula kabisa. Sasa akaja hapa, kwa hiyo hatuwezi kuponyesha, lakini ana chanjo nyingi, maana huyu atamwambia ana chanjo ya nimonia, huyu ana homa. Kwa mpaka alipokuja kwetu sisi, yani valve moja ikawa imeharibika. Nzuri tu awahi. Kwa hiyo huyu hafanyiwi operation. Sasa hivi yuko kwenye hatua ya kuondoa wale wadudu watapona.
Wadudu.
Lakini ingeacha ile hatua ikabakia, sasa ile valve ingeharibika kabisa. Kwa lazima tuweke valve ya chuma. Kwa ndio maana ni muhimu sana jamii ilielewe, mafua sio kitu kidogo sana. Yaani kinaweza kumharibu mtoto wako.
Na kwa kuongezea mkurugenzi, profesa alichosema, mimi nimefanya research kwa shule mbili hapa Dar es Salaam, Muhimbili pamoja na Temeke. Nilikuwa nawafanyia wanafunzi wa shule ya msingi kipimo cha moyo kuangalia valve zao pamoja na kuwauliza kama wakati wa utoto walikuwa wanaugua magonjwa ya koo mara kwa mara. Katika watoto 949 niliowafanyia kipimo, watoto 32 nilikuta tatizo la moyo la valve limeshaanza. Na ukiwauliza wanasema ni kweli katika utoto walikuwa wanaumwa, unaenda wanaambia tuna sijui tonsillitis, wengi mtaani wanasema tonsils, una tonsils.
Na zile tonsils yani
Mwingine anaweza asitibiwe, mwingine anameza dawa, hamalizi antibiotics kama alivyoambiwa. Kumbe kwenye moyo tayari kuna mabadiliko yanakuwa yameshaanza kutokea. Kwa hiyo katika hiyo tafiti ambayo nimefanya, hawa watoto tuweza kuwapata mapema, tunaanza kuwapa dawa mapema ili kuzuia hizo valve zisiendelee kuharibika.
na kinachosikitisha kwa sababu huyu angepata penicillin tu ambayo ni shilingi 16,000 asingefika hapa, kwa sababu ni dawa rahisi sana inayotibu hii. Naanzia hiyo. Kwa ni muhimu sana kwa jamii hii tonsil wasichukulie mchezo, kwa sababu ni wadudu wale wale wanaokwenda kudestroy moyo kabisa, yani wanauharibu moyo kabisa. Unaenda kuingia kwenye operation sasa kubwa sana.
Mama yangu.
Pole. Nimefurahi kuzungumza.
Humu ndani hatutoki.
Na sasa tutoka.
Nyumbani ni wapi? Mungu atakusaidia mama.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.